Mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yanaendelea hii leo huku timu mbalimbali zikijitupa dimbani kwenye viwanja tofauti Afrika. Macho na masikio hii leo ni kwa timu yetu ya Tanzania ikitupa karata yake dhidi ya Equatorial Guinea ili kupata tiketi ya kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika. Taifa Stars ipo kundi J ikiwakilishwa na Tunisia, Libya, Equatorial Guinea na Tanzania. Huku Tunisia ikiongoza kundi hilo likijikusanyia alama 10 na Equatorial Guinea ikishika nafasi ya pili ikijikusanyia alama 6 na Taifa Stars nafasi ya tatu ikijikusanyia alama 4 na huku Libya ikishika mkia na ikijikusanyia alama 3 pekee. Mchezo wa mwisho Taifa Stars walipoteza mchezo wao dhidi ya Libya, na mchezo wa mwisho baina ya Equatorial Guinea na dhidi ya Tanzania, Tanzania iliweza kushinda goli 2-1. Kwa hiyo leo Equatorial Guinea watataka kulipa kisasi kwa kuweza kuisambaratisha au kuibomoa Taifa Stars kama haitoweza kuwa waangalifu. Mchezo wa leo Taifa Stars wanatakiwa washinde ili kujihakikishia kufuzu katika mashindano ya Afrika. Na hiki ndicho kikosi cha Taifa Stars ambacho kitachokabiliana dhidi ya Equatorial Guinea. Aishi Manula anasimama langoni, nambari 2 anakamata Shomari Kapombe, nambari 3 anasimama Mohamed Hussein, nambari 4 anasimama Kennedy Juma, nambari 5 anasimama Erasto Nyoni, nambari 6 anasimama Jonas Mkude, nambari 7 anasimama Simon Msuva, nambari 8 anasimama Mzamiru Yassin, nambari 9 anasimama Idi Suleiman Nado, nambari 10 anasimama Mbwana Ali Samatta na namba 11 Faisal Salum. Na wachezaji wa akiba ni yuko Juma Kaseja, Israel Mwenda, Bakari Nondo Mwamnyeto, Nixon Kibabage, Salum Abubakar, Kelvin Yondan, Ayub Lianga, Farid Musa, Hassan Dilunga, Himid Mao, Thomas Ulimwengu. Hicho ndicho kikosi ambacho kitakabiliana dhidi ya Equatorial Guinea, miamba 11. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali. Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Taifa Stars.